Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Twende. Moja, mbili, tatu, nne. DJ tulia. Anafunga 50. Brother, mama amepiga 50, huwezi kupiga 50. Tamboka hake. Ongeza kidogo. Mama toa 50, toa 50 na wewe. Anarudi tena, rudi hapo brother, twende. DJ mlete. Mlete tena. Mlete. Aha. Anafunga 60. 60. 70. Ngoja sasa, DJ tulia. Hapo ndo amekosea kabisa. Ana 70. Weka 71 uondoke. Weka 71. Anaweka 75, vigelegele kwake. Asanteni sana. DJ twende, twende. Twende. Mwingine. Mwenyekiti karibu. Karibu mwenyekiti. Yes. Karibu mwenyekiti. Moja, mbili, tatu, nne. DJ. Nina nukuu, sina sababu ya kumhoji mkurugenzi, anasema huyu ndo ananishikia makabrasha. Sasa ametoa 40,000. Mkurugenzi mkamilishie 50 ya makabrasha anayeshikilia. Kamata 10,000 pale. DJ twende. Twende DJ. Aha. Yes. Aha. Anafunga 50. Sasa hapa naenda kwa wakurugenzi. Kama mlisikia Baraki, hawa ndo wakurugenzi. MC mwenzangu wa zamani amekaa ntesha ilihunga na niangalia tu. Mheshimiwa Mseti karibu. DJ mlete. Ngoja. Ngoja DJ, ngoja. MC tukuhera hiyo hii.
Nani wenyeji wetu wafungue bwana.
Asante MC mwenzangu ananiambia nifuate protocol mwenyeji kwanza, wewe ndio umewaleta hapa. Tora toma. NYIHITA karibu. NYIHITA karibu, amesema kama mpaka tuone wewe una nini. DJ twende, twende.
Hii inayoweka ni ya kuonjesha tu, alafu sasa niseme hii inaonjesha.
Mheshimiwa Nyihita anasema anaonjesha, alafu ndo anasema anaanza kuonjesha, tuone. DJ nipigie muziki hesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Anafunga laki ya kwanza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ana laki mbili. DJ anasema ameonjesha kwa laki 2. Sasa anaenda kusema karibu. Ngoja, watoto wanasema baba tupo. Vijana wananyanyuka, bosi ameshatamka neno. Ngoja tusikie mnasemaje. Karibu. Kabla bosi wenu hajasema. Karibu watoto. Meneja. DJ twende. Bwana laki mbili, laki mbili na thelathini, laki mbili na arobaini, laki mbili na hamsini. DJ mwingine wana laki mbili na sitini. Kwa hiyo ameonyesha kwa laki mbili na sitini uonda rasha. Karibu. DJ mlete. Twende. DJ tulia. 70, 80, 90. Wanafunga laki tatu. Laki tatu na kumi. Asanteni sana. Bado kuna mwingine. Zakaria na amesema na 20 na 50. Ase, vijana ni wengi. Mara hano webora varu kushomeruori. Tata webora. DJ twende. Ana laki tatu na hamsini. DJ ana laki tatu na hamsini ya kuonjesha. Bado kumbe nani kijana wake karibu na kushikia. Laki tatu na hamsini. Mama mji mpya. Twende. Laki tatu na sitini, 70, 80, 90, wanafunga laki nne. Wanafunga laki nne. Baba na watoto wameonjesha laki nne. Baba karibu seme neno.
Bwana Yesu asifiwe. Najua wote tuna njaa, tutakula tutashiba, sio? Hata mimi nahisi njaa, lakini tumekuja kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi inaanza, sio? Kazi sasa. Mimi mamangu nishamwambia kwanza, yeye ni mchungaji, lakini mimi sihitaji kuwa mzee wa kanisa wala sihitaji kuwa mchungaji wala mwinjilisti. Lakini neno la Mungu linasema, enendeni mkaihubiri Injili kwa mataifa na kuwafanya wawe wanafunzi wangu.
Kuieneza habari ya Kristo. Amina. Kwa hiyo tumekuja kufanya kazi ya Mungu. Sasa hela zile zilikuwa nyingi. Ndio maana nimesema nionjeshe alafu zingine mnipe akaunti niwawekee, kama ni kesho hizo hela niweke. Maana niliwaambia mfungue akaunti. Najua mmefungua. Si vizuri kubebelea hela kuja nazo hapa, inawezekana ikawa changamoto nyingine. Kwa hiyo mimi wakati naondoka, salamu za kwanza, kuna kijana anaitwa Noel Wilfred, ni mtoto wako, ameniwekea kwenye akaunti shilingi milioni 1 ili niweze kuiwasilisha hapa. Kwa hiyo milioni 1 hiyo iko kwenye akaunti, hiyo ni keshi, sio mkopo. Lakini wakati nasafiri kuja hapa, kuna kijana mwingine amenipigia simu, ni mtoto wako anaitwa Chacha Wilfred, amenipa shilingi milioni 1. Sasa mimi mwenyewe si ndo kaka yao? Alafu mimi si mtoto wako wakati? Sio Mogate ni mtu hatari huyo. Maana yake huko anakuwa analindwa, sio? Sasa si nimefika? Niseme nisiseme? Ah, sijasikia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunajenga tujengi? Tunanunua vyombo tununui? Ofisi ya mchungaji inajengwa tujengi? Ah, wako wapi wanaosema tunajenga? Mbona sijaona kama mmesimama na kupiga vigelegele?
Kupe kupe Satana mudishimba. Yatashindikisha. Satana wabwela kati. Wabwela kati.
Kumbe naweza. Simeona bado kiuno kiko vizuri hata kumchezea Bwana Yesu. Sasa ndugu zangu, mimi natoa kesha, lakini ingie kwenye akaunti. Kama ni kesho mna akaunti, hiyo akaunti niweke. Nitaweka kiasi cha shilingi milioni 4, hizo ni za kwangu. Nikiunganisha na zile zingine mbili, kwa hiyo nitakiwa niweke milioni 6. Nashukuru sana MC.
Vigelegele kwake. DJ, raha ni kubwa sana. Ndugu zangu wakurugenzi wa kampuni ya Barak, mwenyeji ameshatamka neno. Nipe matokeo ya kwamba ana milioni 6, ana milioni 4, hesabu hizi. Milioni 4 laki 5, akaunti namba anapewa mkurugenzi hii hapa. Ana hapo ni laki tano? Laki tano na hamsini na tano jumla. Kwa hiyo hapo tuna milioni 6 laki tano na hamsini na tano. Ukiondoa maana kwamba kesha ametoa milioni 4 laki tano hamsini na tano, milioni 2 za ndugu, si ndio? Asante sana mkurugenzi. Karibu ndugu yangu Mseti.
Asante MC. Kwa hiyo na mimi nataka nionjeshe kwanza kidogo.
DJ mlete, anaonyesha. Lete muziki aonyeshe. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, anafunga laki 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, anafunga laki 3. DJ Julia, DJ Julia anafunga laki 3 ya kuonyesha. Vigeregere kana kimuhonyohere hano. Kwa mlimi. Omuntu arakora ngene keno mwikayi. Watu mwakoreke ngera. Anaweka laki 3 ya kuonyesha. Mheshimiwa mkurugenzi, karibu.
Asante MC. Awali yote nipende kumshukuru mchungaji kwa kunipa huo mwaliko. Na nimshukuru sana Baba Askofu. Vile nimshukuru mgeni rasmi kukubali huo mwaliko. Kwa majina mimi naitwa Mseti Chacha Nsabi, ni mwenyeji wa wilaya ya Rorya, kijiji cha Baraki, lakini kikazi nipo wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Kwa maana hiyo, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, natoa shilingi milioni 2, lakini nitaiweka kwenye akaunti.
Wema wa Mungu wema.
Ndugu zangu, leo mambo ni moto. Ameonyesha.
Inatosha, inatosha, inatosha. Asante sana DJ, asante. Mimi kwanza nina furaha kubwa sana Nyamarwa, mama yetu mzazi, tunafurahi tukikuona. Hakuna tukio jema na jepesi kumuona mama aliye na watoto wake aliyetukusanya. Bila Nyihita nisingekufahamu, lakini kama ungebanwa na uchungu ukatokea huyu kijana usimzae, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mimi nisingekuwepo hapa na nisingekufahamu milele, ingawa ulikuwa mwanariadha mkubwa sana kipindi cha nyuma. Piga makofi. Basi niseme kwamba kwanza kabisa nimpe pongezi kubwa Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kufika kwa Wanamara. Umefika kwa Wakurya, wengi wanasema Wakurya ni wakorofi, lakini hakuna watu wanaoweza kulea. Ni kumwambia unaelekea Tarime, nenda Tarime, usimwage kwenda Tarime akukute unaelekea Musoma mjini, kumbe havina uelekeo. Hapo anaweza akakunja suruali na kukuonyesha mbwa alikomng'ata. Baada ya kuzungumza hayo machache, basi niseme kwa kuwa lengo ni harambee na lengo ni kufanikisha. Kabla ya harambee, naomba nikupongeze sana Mr. Nyihita kwa kazi kubwa uliyoifanya. Kipindi cha nyuma niliwahi kufika hapa, nilikuwa nawaza nitafikaje, lakini kwa barabara niliyo wewe Mr. Nyihita na kupongeza kwa shilingi ya cheki taslimu shilingi milioni 1 pesa ya Kitanzania kwa kutengeneza hiyo barabara.
Naomba nitembee nawe milele.
Kwa kuwa mimi kwa majina ninaitwa majina matatu ambayo ni triple, naitwa Hunga, Hunga, Hunga. Hayo ndiyo majina yangu yote yanafanana. Basi baada ya kusema hayo machache, niseme mimi mfumo wangu wa kukupongeza Nyihita, hiyo pesa ipo keshi, itabidi idumbukie kwenye akaunti yako kama pongezi ya namna ambavyo unaweza kuwajibika na maendeleo, na inaonekana wewe ni mtu wa watu. Kumtoa huyu mama Mbeya kwa lugha nyepesi na kwa urafiki wa dhati, mama, naomba nile lako bega kwanza namna hiyo, kwa sababu ni kitu adhimu. Unajua, kwenye ukweli jamani, tuseme hii haikuwa kazi rahisi. Hii Kyabuyonyi ingekuwa ni sehemu ya nyani kuishi kwa sababu ni milima, lakini kupitia mazingira fulani imeonekana ina shule, ina kanisa, ina vitu vinawaka hapo mbele, ina barabara, ina tai. Mnataka nini wana Kyabuyonyi? Piga makofi.
Naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele.
Sasa mimi nilitaka kwanza mwenyeji atangulie, kwa maana tusije tukafika mahala tukamvuka, kwa maana ya kuangalia usalama na tahadhari na protocol za ufadhili na mwaliko jinsi ulivyo. Basi mimi niseme huyu mama kwa kuwa mchungaji na kutuniki cheki ya shilingi 500,000 pesa taslimu ya kwako binafsi na wala sio ya kanisa.
Wakakutupia majivu, wengine wakakufukuza kazi.
Nyihita, kwa kuwa wewe ni rafiki yangu na umenialika mbele ya wazazi wako, umeniheshimisha sana. Mimi na familia yangu sasa nitaweka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa shilingi milioni 3 kama cheki.
Naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee.
Hapo sasa ninaweza kusema kwamba hiyo akaunti nitaingiza milioni 4 na shilingi 500,000 sasa hivi, wala sio muda mrefu. Mungu abarikiwe sana. Mungu abarikiwe sana. Kanisa la Mungu lazima lijengwe, na popote tunapokwama tusaidiane mawazo. Hii sio kazi ya huyu mama, ni kazi ya kuwasaidia watu wafike mbinguni kwa usalama, kwani machafuko ya dunia ni mengi. Tunaweza tukafika tumetoka. Haleluya. Asante sana MC, sina mengi na la ziada, nasema nikabidhi mizigo yako hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wa Nyihita wanasema Mheshimiwa Hunga umepiga maneno wanakusapoti. Maneno uliyoongea. Ndio maana nikwambia ni MC. Tutukuhwera yohe. Uigurana nago. Au nitafasiri kwa wenzangu. Ndugu zangu, tayari msafara wa Mheshimiwa Nyihita umekamilika. Kwa mujibu wa utaratibu sasa, narudisha mic kwa mgeni rasmi na msafara, karibu. Ninadhani nichukue fursa hii sasa Nyihita kumkaribisha mgeni rasmi kwamba